A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wapenzi watazamaji, wapenzi hadhirina, popote pale mlipo, karibuni sana katika kipindi chetu hiki cha mubashara kabisa kinachozungumzia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kuanza kabisa ni wasabahi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaye shekhe wetu Sheikh Said ambaye anatuchambulia maisha mazima ya Bwana Mtume kwa ushahidi mbalimbali kutoka katika vitabu vya kale pamoja na manabii waliotangulia kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Katika mnasaba huu, katika mwezi huu ambao mazazi yake ndiyo yameshamiri, tuko tunaangazia mambo mbalimbali ambayo tunaweza kujifunza kutokana na yeye, na hapo hapo pia kujifunza kuhusu umuhimu wa kuwepo mtume huyu ambaye ni mtume wa mwisho. Niwakaribishe moja kwa moja, tuendelee pamoja na Sheikh. Naam, Sheikh Saidi, karibu sana studio kwa mara nyingine.
Naam, asante. Asante.
Baada ya kuwasalimia wapenzi watazamaji, tutaanza moja kwa moja.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya wapenzi watazamaji. Naam, Sheikh Said, kipindi kilichopita ulikuwa umetuangazia kwa kina kabisa namna gani Bwana Mtume amezungumzwa kwenye vitabu tofauti tofauti vilivyopita na manabii wale kama Yesu na Nabii Musa ambaye kwenye Biblia huenda sijui amekuja ni Moses sijui.
Naam. Naam, naam. Asante. Naam. Asante. Asante.
Ukatuambia namna gani alivyotajwa kwenye vile vitabu vilivyotangulia. Vitabu vile kuna mahala wamefuta, kuna mahala wameweka maneno mbadala na vitu kama hivyo.
Asante. Asante.
Tulinufaika sana katika mada ile. Leo nikupe kwanza fursa ya dakika chache ulete ule mukaddima, alafu tuingie kwenye mada ya leo.
Naam. Asante.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji na ndugu bwana mtangazaji,
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipande hichi kidogo cha haya anasema kwamba pindi aliposema Isa bin Maryam, yaani Isa ambaye tunamjua kwa jina la Yesu,
Ndio.
alisema pindi aliposema Mwenyezi Mungu kumwambia Isa bin Maryam kwamba mimi nitakufisha, mimi nitakunyanyua, kwamba hamna shaka ndani yake kwamba Yesu atakufa. Ni jambo ambalo la kawaida ambalo wanadamu wote lazima sisi tufe. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba mimi ni mwenye kukunyanyua, nitakunyanyua juu. Na hilo limeshathibiti kwamba alishanyanyuliwa akapelekwa kwa Mungu, kwa mbinguni, kwa Mwenyezi Mungu ni wapi.
Sawa sawa. Mbinguni.
Sasa hili ni jambo ambalo limethibiti katika Qur'ani, lipo na katika vitabu tulishazungumzia, tukaonyesha katika maandiko Yesu alivyonyanyuliwa akapokelewa na mawingu mpaka akaenda mawinguni.
Naam. Mpaka sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakina shaka ndani yake, kwa Waislamu wanakiamini na kwa Wakristo pia wanakiamini, maandiko yapo.
Aha. Wanakiamini. Na wakikiamini Wakristo ambao ndo wamiliki wa hiyo Biblia, basi wengine hawana chaguo.
Naam. Inakuwa hakuna haja tena, hakuna tatizo. Kwa hiyo tukathibitisha hilo, lakini tukazungumzia kwanza, hiyo inaonyesha kwamba Yesu ameondoka. Inahitajia kwamba kuna mtume mwingine anahitajia kuja kwa sababu ameshaondoka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni dalili ya Qur'ani hii tulikuwa hatujaitoa. Tulitoa ya Biblia Kwamba Yesu amenyanyuliwa, lakini hii ya Qur'ani tulikuwa hatujaitoa.
Aha.
Ndio maana nikapenda nigusie hichi tu, kwa sije akasema kwamba bwana kwenye Qur'ani hatujaona.
Sawa sawa sawa. Aha. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwenye Qur'ani hapa ipo.
Huenda manake wakati mwingine watu wakaidi hawakosi mbinu.
Na
Wanaweza akatuambia okay, unategemea vitabu vyetu tu kwenye Qurani yenu mbona mnafuata nini sasa?
asante. Kwenye Qur'ani mbona hajaandikwa? Kwa hiyo tumetoa na leo ili zitoke zile shikalati kwamba walitoa kwenye kurasa za Biblia, kwenye aya za Biblia, kwenye Qur'ani vipi, mbona hatujaona?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ipo hii katika Qur'ani na ni surati Al-Imran aya ya 55 kwenye kutaka kuangalia.
Eh. Mhm. Sawa sawa. Mhm.
Sasa lakini tulizungumzia utabiri wa Mtume Muhammad kwa mitume waliotangulia.
Mm.
Tukazungumzia mitume wengi, lakini tukazungumzia vile vile mafundisho yaliyotoka katika vitabu vya kale ambayo mafundisho hayo yapo katika Qur'ani.
Sawa sawa.
Tukazungumza kuhusiana na Musa alayhi salam, mafundisho yaliyokuwa yanapatikana katika Torati ambayo yanapatikana katika Qur'ani vile vile, kama vile vile vitu vinavyohitajika kuliwa.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Tukazungumzia samaki wanaohitajika kuliwa, tukazungumzia wanyama wanaohitajika kuliwa na haramu, tukagusia ndege, tukazungumzia nguruwe, tukamzungumzia yupo kwenye Biblia amekataliwa kuliwa, tukazungumza vitu kama hivyo, tukatoa na maandiko.
Mm. Eh, ndege. Sawa sawa. Eh. Mm. Ah. Sawa sawa.
Lakini vile vile tukazungumzia kuhusiana na, nafikiri tulizungumzia au kama tukuzungumzia kuna kuhusiana na mafundisho ya Mtume Muhammad ambayo ni ibada hizi ambazo zinapatikana kwa Uislamu, huenda sikugusia kama nilighafilika.
Mm. Mm. Inawezekana kwa sababu vipindi vingi umesha rekodi kule nyuma.
Asante.
Nafikiri wapenzi watazamaji pia wavifuatilie kwenye YouTube vile wasikilize.
Naam, tunachanganya na tunadhani ndo tuli katika silsila hii.
Kwa hiyo sawa sawa.
Naam.
Mhm.
Sasa kuna mafundisho vile vile yanayopatikana, maanake wanaweza kusema kwamba hapana, haya mafundisho ni ya vitabu vilivyopita vya kina Musa wa kina Daudi vya muda mrefu hivyo, mbona agusii katika Biblia?
Mm, mm.
Mbona agusii katika? Ndio, hata kwenye Biblia kuna mafundisho ya Mtume Muhammad ambayo yanapatikana katika Qur'an.
Sawa sawa. Mhm.
Tukizungumzia swala zima la ibada.
Aha. Ila shekhe, itafika pahala itabidi tupate sababu iliyopelekea wanaokula nguruwe, maana sisemi Wakristo wanaokula nguruwe, maana wanakula mpaka wasiokuwa Wakristo, yaani kuna wengine wana dini zingine tu na wanakula.
Naam. Naam, naam. Naam. Asante. Wanakula.
Ilianza wapi? Labda tutakuja kuuliza hapo baadaye wakati unamalizia mukadima.
Asante. Hamna tatizo. Asante. Sasa pia kuna mafundisho haya ya Yesu, alifundisha jinsi ya ibada, jinsi ya kuswali, jinsi ya kurukuu, jinsi sijui kusujudu.
Mm. Ah.
Hizo ni ibada za Kiislamu watu wanasema.
Ah.
Lakini kwa Yesu pia alikuwepo.
Aha.
Piga magoti, sijui nchi sakafuni, msujudie Bwana Mungu, hapo yapo katika maandiko ya Luka yanapatikana.
Mm. Sawa sawa.
Unaona? Lakini vile vile kuna sherehe ambazo za Kiislamu zinapatikana katika Biblia pia.
Mm.
Ukiangalia masuala ya Idi, ni masuala ambayo mtu ukisema leo tuna siku fulani tuna Idi, dini nyingine wanajua kwamba hao ni Waislamu.
Mm. Ah.
Lakini pia imetajwa katika Biblia tutafanya nini katika mkutano wa Idi.
Mm.
Yaani katika ule mkutano sisi tukishafanyaga Idi kuna mkutano ule wa Idi tunaitaga baraza la Idi.
Mm. Baraza la Idi.
Imeshazungumziwa kwenye Biblia.
Aha.
Yapo katika Hosea 9:5.
Mhm.
Unaona yameandikwa katika Agano la Kale, Hosea 9:5 imezungumzia kuhusiana na hilo.
Mhm. Aha. Na hii Biblia mpya ambayo imekuja na toleo jipya na toleo la kale.
Naam, naam.
Je, kile kitabu tunavyokiona zimetimia zote au ili toleo la kale, sijui Agano la Kale wamepunguza vitu ndio ikatosha?
Naam.
Maana Biblia ni ile ile, tukiona ukubwa wa Biblia sasa hivi ni sawa na ile ile ya zamani.
Naam. Hapana, vitu vimepungua kwa sababu tunasema kuna mambo ambayo wamepunguza.
Mm.
Kuna vitu ambavyo viliwekwa, na ndio maana tuligusia siku ile kwamba kuna bwana mmoja ambaye ni mchungaji, si yupo maeneo ni Arusha au Moshi, kitu kama hicho.
Mm. Mhm. Mhm.
Alizungumzia kuhusiana na Biblia hili ambalo tunalo, sio lile.
Aha.
Alizungumza, ni mchungaji mkubwa, anafuatwa na halaiki ya watu, watu wengi wanamfuata.
Mhm.
Akazungumza akasema kwamba hili Biblia limepitia katika marhala mutafawita, yani marhala tofauti tofauti mpaka likatufikia sisi.
Mhm.
Anasema inawezekana hata ile maneno ya asili ya Biblia hayapo, yale maneno yenyewe yamewekwa maneno mengine na watu wamekuja kubadilisha kabisa.
Mm.
Kwa hiyo yamebadilishwa, huenda Biblia sio yenyewe hii.
Ah. Ndio, ndio, ndio.
Unaona, kwa hiyo yale maandiko yapo machache huenda katika Biblia.
Na Shekhe, nakumbuka wakati niko baina ya umri wa miaka 7 mpaka 14 hapa, babangu alikuwa na Hiyo Biblia limeandikwa kabisa Agano la Kale.
Naam. Naam, naam. Asante. Asante.
Hilo sio lazima, wala hakuna vitabu viwili mle, havijachanganywa, na ilikuwa kubwa, na ndio maana nimeuliza, je, ile nzima iko mule na hii.
Oh, havijachanganywa Agano Jipya na Naam. Hapana, sio nzima shekhe ile.
Baadaye nilipoanza kupatapata ibra, nikaagizia, maana baada ya kwamba babangu ashafariki kipindi hicho, nikaagizia ile Biblia toleo nini Agano la Kale, naliomba sikupata, limeshapotea.
Naam. Naam. Oh, limeshapotea.
Limepoteaje na wenyewe hawajui.
Unaona kazi hiyo. Sasa kwa hiyo ndio hivyo maandiko yakafanyaje? Yakabadilishwa, mengine huenda alikuwa hajimu yake sio hivyo, huenda ilikuwa ni kubwa zaidi au huenda
Mm-hmm. Ilikuwa mimi naikumbuka ilikuwa kubwa. Mm.
kwa hiyo mafundisho ndo kama hivyo. Kwa hiyo Yesu pia ametaja mafundisho ya Mtume Muhammad katika Biblia, katika Agano Jipya sasa.
Mm-hmm, mm-hmm.
Maanake kuna Agano la Kale na kuna Agano Jipya.
Na jipya.
Agano Jipya linaanzia pale kwenye maandiko ya Mathayo Mtakatifu. Ndio anaanzia pale historia ya Yesu, alizaliwa mwana wa nani, mwana wa nani mpaka kushuka Kristo nini maana, unaona?
Mm-hmm. Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo pale ndio ilipoanzia Agano Jipya. La Kale ni huko kuanzia kina Hosea kurudi nyuma huko.
Aha.
Kwa hiyo hicho ndio ilikuwa kipindi kilichopita au vipindi vilivyopita tukazungumzia kuhusiana na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Mm-hmm.
Naam.
Shekhe, sasa tuende kwenye hilo swali ambapo baadaye najua tutakuwa na maswali mengine.
Naam.
Hili kwamba walianzia wapi kula nguruwe, ilikuwaje? Kwa sababu tumeshaona Biblia imekataza, Qur'ani imekataza, Waislamu tumeshakubali hatuli nguruwe.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hawa ambao hata Biblia pia imekataza, ambao ndio wanaifuata, ilikuwaje? Walianzia wapi? Walipata ushahidi gani wakaanza kumla?
Kwanza kabisa ni kwamba mwanadamu ni mkaidi.
Mm.
Mwanadamu mara nyingi anapenda kudodosa dodosa vitu vingi, kuchunguza chunguza.
Mm.
Hichi kinafaa, hichi hakifai, hichi kinafaa, hichi hakifai. Na
Mm.
kabla ya mwanadamu kujiwa na dini, kuna vitu yeye alikuwa anajiongoza yeye mwenyewe.
Ndio. Mm.
Unaona?
Ndio.
Anajiongoza mwenyewe, anatafuta, akila hichi akiona kinafaa, anaona hichi ndio kinafaa, anatumia.
Mhm.
Akila hichi anaona hichi hakifai, anaona hichi hakifai. Na ndio maana hata katika karne hizi hizi kuna baadhi ya watu unakuta walipika majani fulani, yale majani ya wakala wakazurika, wengine wanasikia wamekula sijui yoga wamekufa, wengine wamekula sijui nini wakufa, wengine hivyo.
Mhm. Mm. Mm. Ndio, ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo mwanadamu ana tabia hiyo ya kuchunguza chunguza vitu kugusa.
Mm. Nakumbuka kuna mtu mmoja alipotea.
Naam. Asante.
Alipotea siku 11. Yeye alivyorudi uraiani alikuwa amekonda sana kama moja.
Asante.
Akaulizwa, umebakije hai kipindi chote hiki? Huyo mtu anasema nilikuwa natembea huku na huku ili mradi tu nipate pahala ambapo nitasikia sauti za watu. Alipotelea porini.
Asante.
Alipofika pahala akasema nikawa nakula vitu ambavyo nimeona nyani akila hafi.
Asante.
Akasema miongoni mwa dalili iliyonifanya nibaki hai ni kula ambavyo anakula nyani.
Asante.
Sasa miongoni mwa uchunguzi watu wakagundua kwamba vitu ambavyo nyani anakula ndivyo hivyo hivyo ambavyo mwanadamu atakula bila kudhurika.
Ndio. Asante. Sawa kabisa. Ni kweli, lakini sio kila kinacholiwa ni katika sheria Mwenyezi Mungu amekijuzisha kiliwe.
Mm-hmm. Sawa sawa.
Kuna vitu ambavyo vinaliwa Mwenyezi Mungu hajavihalalisha.
Mm.
Unaona? Na ndio maana mwisho wa siku baada ya kuleta mitume Mwenyezi Mungu alileta mitume na dini ili uwe mwongozo, iwe silsila mwongozo kwa wanadamu waishi kwa mfumo huu. Ndio sababu ya dini, ili mtakase mwanadamu mweke katika mazingira fulani.
Sawa sawa. Kwamba vitu vya kula viko vingi lakini
Viko hivi, lakini kuna hivi haviliwi, kuna hivi ni dawa, kuna hivi kadha, kuna hivi kadha.
sawa sawa.
Kwa hiyo mwanadamu alikuwa anakula tu kile ambacho anaona kitu mdhuru, anafanyaje?
Mm.
Anakula. Kile kikimzuru anaona hichi ndo haramu kwake.
Ah.
Ukiangalia hata kwa Bani Israeli kuna baadhi ya aya tunaambiwa kwamba walihalalishiwa vitu vingi wenyewe kufanyaje? Kula.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mwanadamu alikuwa anakula, ndio ikafikia wanakula paka nguruwe, wanakula nini, alimradi tu anaona kwamba haimzuru.
Ndio, ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu akaja, Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua madhara ya vile vitu. Wewe unaweza ukala kitu ambacho kitu hichi akikuletea athari hapo kwa hapo, kinakuja kukuletea athari yake inakuja kuonekana baada ya miaka miwili mingapi.
Ndio. Na ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo mwanadamu ya kila akiona kitu akija mdhuru anaona hichi kizuri, lakini kumbe kinaacha athari katika mwili wake.
Sawa sawa.
Ikiwa mwezo nguruwe, ikiwa nini, ni vitu ambavyo vimepimwa hata na wanasayansi.
Wamepima.
Wamepima, wameona kwamba ni vitu ambavyo vina vitu ambavyo sio sawa, vina wadudu, sijui vina nini.
Ni kweli.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwisho wa siku anapokuambia fanya hivi, hichi acha, ni kuna maslahi kwa ajili yako.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sababu ya wanadamu kufanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu hakuvitaka, na Mwenyezi Mungu baadaye akaleta mitume ili kusahihisha hii njia yao. Bwana, hichi ndio umekiona ni sawa, lakini sio sawa ukikichunguza vizuri.
Mm.
Ndio Mwenyezi Mungu akatoa maandiko, akaleta mitume na kuanza kuleta njia sahihi, hichi kuleni, hichi msile, fanyeni hivi, fanyeni hivi, msifanye hivi.
Mm-hmm.
Naam.
Sasa leo umetuambia utaingia kwenye mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja.
Naam. Allahumma salli ala Muhammad.
Sijui umetuandalia mada gani, maana tunavyofahamu kwa ujumla mazazi ya Mtume tunavyofahamu ni kwamba alizaliwa Maka na labda umetuandalia nini katika karibu.
Naam. Asante. Asante. Ni kwamba sisi tumezoea kwamba katika mazazi ya mtume ni tunataja tu amezaliwa tu, hata tunaimbaga amezaliwa wapi mtume, amezaliwa sijui Maka mtume, kafia wapi mtume, kafia Madina mtume, hivyo tumesoma madrasa hivyo, inaishia hapo tu.
Eh, eh, eh. Ndio. Ndio.
Lakini kuna masomo mengi, kuna darasa nyingi zinapatikana katika hayo mazazi.
Sawa sawa.
Isifikie tu watu wanajua kwamba wanachukulia kwamba ni maulidi tu kufurahi kwenda kula mpunga basi.
Mm, mm.
Kuna darasa.
Kuna mengi.
Wasichukue ndugu zetu wa Kristo kwamba ni tunafikia tu ni ile siku tunafurahia tunakula basi.
Mm.
Kuna mafunzo.
Sawa sawa.
Kama vile ambavyo katika siku ya kuzaliwa Isa bin Maryam Yesu kuna mafunzo.
Mm.
Kuna mafunzo yako mengi.
Mm.
Alipozaliwa mwezi sijui ngapi, ipo katika Mwanzo, katika kitabu cha Mathayo 1:1.
Naam. Mm.
Ukifuatilia kuhusiana na mazazi ya malaika, ukianzia kuanzia Mathayo 1:1, nenda soma, utakuja kujua vipi Yesu alipozaliwa, alianzia wapi, mama yake alijua na malaika gani na vitu kama hivyo.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona? Kwa hiyo kule kuzaliwa sio haijaishia kwenye kupiga dufu na kula mpunga na kumaliza.
Mm. Mm.
Hapana, kuna masomo yanayopatikana katika kizazi kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yakiwemo kuna maajiz, miujiza ambayo yaliyotokea, ikiwemo masanamu kudondoka, ikiwemo sijui mambo mengi, nuru kung'aa, mambo mengi sana yalitokea.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi. Mm. Mm. Eh. Sawa sawa. Mm. Nguzo sijui ya ufalme gani wa Roma.
Ufalme sijui wa Roma ilidondoka, ambayo ilikuwa ni imara sana, kudondoka na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Unaona, hiyo ni kuja kuonyesha kwamba huyu anakuja kutakasa vitu hivyo viwe havipo. Lakini tukiangalia katika historia haraka haraka ni kwamba mtume huyu alizaliwa katika mwaka wa 570. Nafikiri ulishagusia siku moja.
Ndio.
Miaka 570 miladi baada ya kuzaliwa Yesu.
Baada ya kuzaliwa Yesu. Mm.
Kuanzia kuzaliwa Yesu mpaka kuondoka ni miaka 570.
70 ndio.
Unaona eh?
Eh.
Kwa hiyo katika mwaka huo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitokea katika kizazi kitakatifu.
Sawa sawa.
Isichukuliwe kwamba Mtume Muhammad alizaliwa tu kutokana kwa watu fulani ambao walikuwa choka mbaya sana.
Mm.
Sasa ndio maana Mtume Muhammad akataka kujikwamua, ajitafute ufalme ili na yaje maisha yake yaje kuwa mazuri.
Mm.
Hapana. Kwanza wazazi wake walikuwa ni watu watukufu, walikuwa na kauli katika ile sehemu ya Maka, walikuwa ni watu wanatambulika.
Ah. Mm.
Lakini pia alizaliwa baba yake ambaye ni baba yake ni katika kizazi hichi ambacho ni kitakatifu, ambaye alikuwa anaitwa Abdallah.
Mm. Sawa sawa.
Abdallah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manafi ibn Qusay na kuendelea. Kwa hiyo inaenda silsila yake mpaka kwa Ismaili.
Kwa Ismail. Aha.
Unaona?
Ismail ambaye ni aha.
Ambaye ni mtoto wa Ibrahim. Sasa kwa hiyo silsila hii na nabii huyu mama yake alikuwa ni Amina.
Mm.
Amina na yeye pia ni katika kizazi kitukufu.
Aha.
Unasema ukienda kuangalia kizazi hichi kinaenda kukutana na kizazi cha Mtume Muhammad mbele kule.
Aha.
Aha.
Wametoka kwenye mti mmoja.
Kuja kutoka katika mti mmoja.
Mm.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye alifungua macho kuja hapa duniani akajikuta hana baba. Amezaliwa anajikuta yeye hana baba kwa sababu baba yake alikufa mapema sana.
Mm.
Baba yake alifariki angali yeye bado yupo tumboni.
Aha.
Bado yuko tumboni. Kwa hiyo anazaliwa anajikuta hana baba, yani yatima kwa baba.
Yatima. Mhm. Aha.
Naam.
Nikuishilie hapo alafu tutarejea tena kwa muda.
Naam. Asante.
Naam, wapenzi watazamaji, tunaingia mapumziko na kisha tutarejea kwa mwendelezo huu.
صلى الله على محمد، صلى الله عليه وآله، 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 صلى الله عليه وآله. يا رسول الله، يا من فضله عم الأنام، يا شفيع الخلق، أنت المرتجى يوم الزحام، أنت للأرواح طب وشفاء للسقام، خصك الله لديه بدنو ومقام، خصك الله لديه بدنو ومقام، حيث صليت بجمع الأنبياء